Ehe, bibi yeye mama Sabla shoga yangu nilikuwa nakubali nikasema wewe ndio shoga yangu kindakindaki. Shoga kufanya kusikana kumbe shoga yangu shoga utopolo. Tena namna yani hapa nakwambia hapa nimetoka mkuku kuna kitu changu jikoni. Bibi nakutafuta wewe. Hebu hivi mpaka mwanangu anakuja kupigwa. Mwanangu anapigwa na mwanako unaangalia hivi maana yake nini? Eh? Mkubwa mzima mkubwa jinga. Mwanangu mimi nakupigwa na mwanako unakaa hivi unaangalia hivi. Yaani sasa kumbe taarifa wewe unazijua kama mwanangu kabutuliwa na mwanao hapo unakaa unashabikia tu ugomvi wa watoto, si ndio? Hivyo unajielewa kweli wewe?
Hivyo una akili timamu wewe?
Mimi na akili ndo una akili.
Wewe una akili timamu wewe?
Ndio.
Na ule mwanangu uliyenundwa aliopigwa siku ile? Eh? Uliniona mimi kupayuka nimetoka na hapa nimekufuata hata siku moja nyumbani kwako uliniona wewe? Wewe una uchizi wewe mama wewe? Eh? Wewe una kichana kuuliza? Kwa hiyo umetoka na huko libu libu wiki ninakutimka kaka biti la mafungu na kuja hapa mwanangu anapigwa na nani nini mwanake wewe unaangalia. Wewe mwanangu alipotolewa nundu. Wewe ulisema nini? Eh? Wewe ulisema nini? Eti mwanangu kapigwa na mwanao. Wewe una akili sawa sawa wewe? Mimi mtu mzima siwezi kugombana kwa ugomvi wa watoto. Sijui unanielewa vizuri? Tafuta chokochoko nyingine na kuona sana we mama we. Tena na kuona muda mrefu tu. Mwanao akiguswa kidogo kosa, akiguswa kidogo kosa. Kwa hiyo mwanao ndo umemzaa, sisi wengine tumempenga kwenye kamasi au? Inakuwaje kwanza nakuuliza.
Kwa hiyo samani.
Sasa usitake tugombane. Tena usitake kugombana hata mara moja. Tena nenda peleka kichaa chako mbele huko.
Kwa hiyo kwanza ile mtu ni mwanangu ndo alitoa mwanao eti.
Eh, ndo maana yake. Lakini mimi nimekaa kimya kwa sababu mimi najua siwezi kugombana na mzazi mwenzangu, sisi wote wazazi. Wewe uwezo ukachachamaa kwa sababu mwanao kapigwa. Huo uchizi, huo ugomvi wa watoto, uwezo ukatoka na huko mishipa imekushupa, unakuja kwa ajili ya kugombana. Tena unanifuata hadi kazini. Jamani, we mama una kichaa eh? Mwanamke mzima hapo kachanege wigi lako mbele ya safari huko.
Ndio nalo neno. Samani jirani yangu.
Samani samani ya nini?
Basi ndugu wangu, mimi na wewe hakufa na kuzikana eh.
Tena usirudie tena nakwambia hivi.
Ah, shoga yangu.